Panda. So let me make one thing clear. Huenda mimi ndo Yesu, na kama kuna mtu anabisha abishe, na sijasema mimi ndo Yesu direct, lakini huenda kutokana na matendo ambayo nayatenda. Wewe ambaye unasema mimi sio Yesu, unatenda nini zaidi ya kuomba sadaka kwa waumini? Una kingine zaidi ya kuwauzia waumini sijui nini? Utajua wewe, lakini mimi ndiye nahisi huenda labda, I don't know, huenda nikawa Yesu, lakini mimi sihitaji kuwa Yesu. Mimi nahitaji kuwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, na alipo ni Mungu ndiye aliyeniweka.
Wewe Godlove, wewe Godlove, ushauri wangu mimi kama mtumishi wa Mungu, kama Pastor Nyundo, na kushauri, omba msamaha kwa Mungu, tengeneza na Mungu mapema kabisa, kwa sababu kuna hatari kubwa inakuja kwenye maisha yako. Kama utapuuzia watumishi wa Mungu wanachokiongea na wewe kujiita Yesu, utakuwa kwenye wakati mgumu ndugu yangu. Utatafuta watumishi hautawapata, utahitaji msaada hautaupata. Fedha zako zisikupe jeuri, mtumishi wa Mungu. Godlove, tambua wewe umezaliwa katika familia ya kikuhani, familia ya kikuhani. Sasa kama umezaliwa katika familia ya kikuhani, acha jeuri, acha jeuri. Kuna watu walikuwa wabishi, walikuwa jeuri kama wewe, walikoenda kuishia waliishia pa mahali pabaya. Leo majina yao yamepotea, historia zao zimepotea. Sikiliza nikwambie Godlove, hata ungemiliki dunia nzima, wewe uwe unaitwa tajiri wa dunia. Tunamheshimu Mungu, tunamheshimu Yesu, tunaheshimu sana mambo ya imani. Usilete za kuleta, mdogo wangu Godlove, nakwambia Chief Godlove, utapata shida, nakwambia, kwa sababu unapoanza kusema wewe ni Yesu, wewe ni Yesu, maanake unasema wewe ni Mungu. Maanake sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Godlove, wewe Chief Godlove ni Mungu. Mimi nataka nikwambie, kubali kutengeneza na kuomba toba mara moja. Kubali kutengeneza na kuomba toba mara moja. Tafuta watumishi wa Mungu, na kama vile ulivyochafua mtandaoni, hebu tafuta watumishi wa Mungu kili wakufanyie sala ya toba na utengeneze na Mungu. Huo ndio ushauri wangu. Mimi naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Ninajua madhara yanaenda kukutokea na fedha zako hazitakusaidia. Mali zako unazoziona leo hazitakusaidia. Hao wanaokupa jeuri, sijui watu wako hawatakusaidia. Chochote ambacho nakizani wewe kwamba kitakusaidia hakitakusaidia. Ni kuna tunaposema Mungu, Mungu ni zaidi ya chochote. Na tunaposema Yesu ni zaidi ya chochote, zaidi ya fedha, zaidi ya magari tulionayo ya thamani. Nimeona ukikashifu na kutoa lugha za kejeli kwa watumishi wa Mungu, una miliki wa shirika wa 10 sijui 100 unashindana na mimi. Wewe nani? Wewe Mungu. Wewe Mungu Godlove. Chief Godlove, unasema Chief Godlove, ni wewe ni Mungu. Sikiliza nikwambie, tunaheshimu sana Mungu, tunamheshimu sana Yesu. Acha za kuleta mtu wa Mungu. Nimeona watu waliojidai majeuri kama wewe waliishia mahali pabaya, mahali pabaya. Leo tu yamebaki majina, yamebaki majina. Walikuwepo watu maarufu kama wewe, leo hawapo tena. Be care my friend. Tengeneza na Mungu mapema kabisa. Mungu akubariki. Amen.
Wamepata mtafaruku baada ya mimi kusema kwamba huenda mimi ndiye Yesu. Wanasema labda kwa nini ujiite? Mimi sijajiita Yesu, nimesema mimi huenda ndiye Yesu kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu hata kwenye dini imeandikwa, hatakaye wasaidia yatima na wajane anagusa moyo wa Mungu direct. Sasa nataka nione mtu yoyote ambaye aidha ni kiongozi wa dini au kiongozi wa kitu chochote, sana sana wa dini, ambaye ashawahi kwenda kugawa michele kwa wajane, familia za wajane wengi wakala, ambaye anasaidia yatima kama ninavyosaidia mimi na kushirikiana nao, ambaye anashika mikono wazee na kuwashika vijana wote, kuwaunganisha pamoja na kuwaambia vijana wasifanye makosa ya kuanza kupigishana kelele na watu au kuharibu usalama wa nchi, wawe bize kutafuta fedha zao. Yoyote yule ambaye ana uwezo akawa amefanya kitu hata kidogo ya mimi ninachokifanya. Wengi mnategemea sadaka. Mimi kanisa langu kwanza sio kanisa, naweza nikasema ni sehemu ambayo tunaenda kwanza kuabudia, kwa sababu waumini tayari ninao. Mimi na waumini wengi brother. Hata wewe